Mama mzazi wa mtoto huyo akizungumza na EATV amesema wamebaini kulawitiwa kwa mwanaye baada ya mmoja wa majirani kumwona mtoto huyo akilawitiwa na kumpigia simu mama mzazi wa mtoto huyo, na alipofika walimpeleka mtoto huyo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala na daktari kuthibitisha juu ya kulawitiwa kwa mwanaye baada ya kukutwa na michubuko mikubwa sehemu zake za siri.
Vile nilivyoweza ambiwa vile na mtoto alivyoweza ulizwa, akaweza eleza kwa umakini zaidi. Nikaondoka kwenda kituoni kuripoti, wakanipa karatasi, nikaweza fika hospital Mwananyamala na mtoto akaweza fanyiwa check up, yote ikakamilika, na mimi niliweza shuhudia vile mtoto alivyoweza lawitiwa. Alikuwa na mchubuko mkubwa sana.
Naye mtoto ambaye amefanyiwa kitendo hicho amesema licha ya kuitwa mara kwa mara na mtuhumiwa huyo na kukataa, lakini amekuwa akimkamata na kumlazimisha kufanya kitendo hicho, hasa wakati ambao mama yake mzazi anakuwa amekwenda kazini.
Akasema hivi, usiwe unasema mamako ananiogopa nifanye kitu chochote. Nilikwambia mamako asijue kitu, babako asijue kitu na kakako asijue kitu, maana kakako ni mbaya sana na mamako ananiogopa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mpakani kata ya Ndugumbi amesema wamechoshwa na vitendo anavyofanya mtuhumiwa huyo, kwa kuwa si mara ya kwanza ofisi yake kupokea taarifa hizo kwamba mtuhumiwa huyo amekuwa akifanya vitendo hivyo mara kwa mara na kisha kukimbia.
Niuma. Hivi sasa hivi natoka kwa mkuu wa kituo Mburahati kwenda kuhakiki kwa mahabusu. Mburahati hayupo, menda Magomeni hayupo, Urafiki hayupo. Ndio naingia ofisini sasa hivi ili kuhangaika na mtuhumiwa. Na mimi niko pamoja na mama na familia yake kuhakikisha mtu vitendo alivyofanya sio vizuri.
Kutoka katika mtaa huu wa Mpakani kata ya Ndugumbi, Magomeni, jijini Dar es Salaam. Mimi ni David Gumbo, EATV.